Wangu nilimu invite, japokuwa ni Mwadventiste mwenzetu, lakini haombe yake hapa, anaombeaka kukanisa zingine zingine. Lakini nilimwambia tuko na programu yetu ya wamama, inaweza furahisha ukiwa uombe pamoja na sie. Sababu zaidi sana kwa makanisa za Waingereza havikwake iko zaidi sana. Lakini nafurahi tena nashukuru sana sababu mgeni huyu alifanya nini? Alifika. Na mgeni huyo nitampatia mikro, atajisemea yeye peke majina yake. Karibu sana.
Sabato njema kwa wote. Okay. Kwa majina naitwa Kavuo Mwengeseli. Nafurahi sana kujiunga na nyinyi siku ya leo na Mungu awabariki.
Tunasema nini kwa mgeni wetu? Okay, hatutakawia hapo sababu ninajua kwamba muda uko unaenda. Acha nitie saa karibu juu. Leo ni leo. Nitakuwa naangalia hapa. Saa 7 zinaenea. Lakini msiogope, dakika kama 15 tu. Yeye yangu ni vya kijia. Dakika 15 tutakuwa tumemaliza. Okay. Kitu cha kwanza kinye nitaanzia hako ni kama vile kuwashukuru wamama kwa programu gisi wamejitoa kuifuatilia na kutia mu matendo. Wamama wamepatiliwa mishahiri, muona gisi wameisema hapa mulugha mbalimbali. Maana yake wale wamama ni basujaa, viko tayari. Wanaposha shimama tunafanya nini? Tunaenda ubiri tena kwa lugha zote. Kitu chengine nilipenda niwapatie ripoti ya kazi kidogo ambayo tulifanya kwa mwaka yenye imepita. Sababu ripoti nayo ni ya lazima. Inachaka watu wanakuwa na courage ya kufanya kitu. Lakini kama mnakuwa nabakia bila kupana ripoti, vile vinafanyaka ni vinaweza turegeza. Haiko vile? Ya, mwaka yenyewe ilipita tulikuwa na mikutano hapa tena ya wamama. Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka wa 2021. Tulikuwa na programu ya wamama hapa. Ile siku mimi nakumbuka tulikuwa na wageni hawa watatu. Tulikuwa na wanaume wawili hapa na mama mmoja toka kanisa wa Katolika alikuwa anaikala pale. Mnakumbuka? Yes, ile siku tulitoa na sadaka, tena tulisema lugha mbalimbali. Tukatoa na sadaka dola 157. Mnasema nini? Sasa leo zile pesa zetu ziko wapi? Ziko mkesi. Hamuoni ziko babosi. Huyu musu tukiyakushiraho ni zindi. Kesho hapa, kesho yake tunapata mwanzo ya mshinga. Haiko vile. Lakini mtuunge mkono wa baba, msituachilie. Hivi tunajua programu ya magharibi, sadaka tutafanya nini? Tutaitoa ile ya kusaidia Dorcas. Ya kwa mwaka ule ule ambao tumepita tulisaidia watu ambao walipigiwa na volcan Goma. Tulipata sauti yao hapa kwamba watu wao wako nateseka, tukaona na mapicha kweli watu wako nateseka, manyumba zao zilishaka lungula na volcan. Tukapitisha sauti kwa wamama na kwa wababa wengine walituunga mkono, tukapata dola 440. Ile pesa ilienda Goma, ilisaidia na tuliona mapicha wanatusukumia viko na furahi, maana ile siku nao walifurahi. Mnasema nini? Unaona kazi yenyewe mama yuko anafanya ni kuwaombea ili waweze kuendelea mbele. Asante sana. Okay. Nadhani ile ni ripoti yenyewe nilikuwa napenda niwajulishe ya mambo yenyewe ilipita kwa mwaka ingine. Ninaenda kwa programu ya leo sasa yenye tunasubiria sisi wote. Sijui kama itatubidi tutie translate. Nyewe wote mko nasikia Kiswahili? Mukazana wanje, mlikumvi Kiswahili chanje kweli?
Mwenyewe asikie Kiswahili ni nani? Unajua wakati muda naye inachaka tunasema lugha moya, lakini wengi mwenyewe asikie Kiswahili ni nani? Oh, we. Batu bikwamo wenyewe wasikie Kiswahili nakwambia. Naona ni njoo navuga ni Kinyarwanda se? Oh ya, ndago nakishobora. Na mtakufa na cheko. Yeah, hivi nitaomba translate. Sasa tena leo ni siku ya wamama. Wababa nao wanafurahi leo, kwanza wanapachika. Unaona viko natia miguu kwengine. Wanafurahi. Sasa inaomba tuache nao watulie. Nao waangalie kabisa. Hivi Zawadi, mimi naona unazoea lugha ya Kinyarwanda, utanisaidia hapa kidogo tu kusudi tuweze kuelewana sisi wote. Karibu sana Zawadi. Mtupatie ingine microchante kule. Okay. Ninapoanza fundisho yangu kidogo ambayo ninakuwa nayo, tena niko naona kila mtu iko nasubiria chenye Mama Bina atasema. Niko naona kabisa na mafone maishiza kuruhande. Ninaanza na kahadisi fulani ka mfalme mmoja.
So aravuze ati murambabarira nanjye ntabwo ibyo gusobanura nje ari ibintu byanje, ni ukugerageza ndimunseke kamanza nabisobanura. Ariko aravuze nyine ngo ari kureba nyine mwabyiteguye mwese n'amatelefone mwagabitse ahubwo agomba kuba ya rero ngo agiye kubabwira aga story umugani ya yes.
Ya kulikuwa mwanaume mmoja alikuwa bose, haiko na mali.
Uti hari umugabo umwe wari ufite ibintu ubutunzi,
Mwa ile mali yake alikuwa na punda.
mwibwo butunzi bwe hari indogobe.
Ile punda ndio ilikuwa inamsaidia kusafari zote, kila kitu kyote kenye anataka fanya, ile punda ilikuwa inamsaidia.
Iyo ndogobe yaramufashaga mu bintu byose yashaka gukora, mu ngendo zose yaramufashaga.
Kama ni kwenda kudawa, kama ni kwenda kukanisa, kama ni kwenda wapi, safari zote ile punda ilikuwa inamsaidia.
Ari ukuja ku rusengero, ari ukuja mu ngendo yagendagamo, iyo niyo yari aho icyo yakoreshaga kugenda.
Lakini ile punda miaka na miaka na miaka, ile punda ilikuwa iko nazeeka, miaka iko naisha nayo iko nazeeka.
Ariko uko imyaka zagendaga, imyaka ziba myinshi, niko nayo yabaga ari gusaza.
Sasa siku moya ile punda, mwenye punda aliacha mlupango akaenda kwanza pembeni.
Igihe kimwe kigeze, uwo mugabo w'iyo ndogobe arayisiga, ubwo aragenda we ayisiga mu rupango mu rugo.
Kisha sijui ilikuwa namna gani ile punda ikafanya nini, ikatoroka mule mlupango.
Sinzi uko byagenze, iyo ndogobe itoroka mu rupangu iragenda.
Kwenye iliendea ikaenda tumbukia mkishimu cha mrefu.
Aho yagiye rero iza kugwa mu rwobo rurerure.
Sasa mwenye punda akasikia habari kwamba punda yake imeangukia munini mshimu.
Wa mugabo nyira ya ndogobe aza kumva iyo yarari yuko iyo ndogobe yaguye mu rwobo,
Akakuja haraka.
araza yihuta,
Akaangalia kweli punda yake iko mshimu.
agiye kureba asanga koko iyo ndogobe iri mu cyobo.
Lakini kenye ule mwanaume aliwaza mafikiri yake.
Utariko icyo uwo mugabo yatekereje mu bitekerezo bye,
Akasema hii punda taishaangukia mshimu. Lakini ilishazeeka hata.
aravuga ati nubwo iyi ndogobe yaguye muri iyi, ariko ubundi irashaje,
Hakuna hata tena kenye naweza nifanyia, acha nione gisi tunaimaliza mara moja.
nta kandi kamaro k'igimfitiye, ahubwo nayirangiriza aho ngaho.
Akaita marafiki wakakuja, mulete majembe, mulete masururu na vitio tufunikie hii punda humo udongo mshimu.
Umugabo icyo yakoze, yakwiye abandi bantu, inshuti z'abavandimwe, ngo nibazane ibitiyo cyangwa se ibipaho byo gutwikira ya mpunda n'ibitaka mu ngumu.
Kweli watu walikuya wakamsikia, wakakuya wakaleta vyote vya lazima, wakaanza funikia ile punda mule mshimu.
Abantu baramwumvira baraza koko, baraza ngo baze gutwikira.
Lakini sisi walikuwa na imwangia udongo mule ndani.
Ariko ubwo basukaga mu butaka hasi,
Kumbe ndio biko naisaidia kufanya nini?
kumbe ngo babaga bari kuyifasha gukora iki?
Gizi biko na mwanga ndani vibudongo vya mingi, wanakazana wanakazana. Punda nayo iko najitingiza, inaenda yulu.
Uko bashyira mu butaka bwinshi bwinshi, Tunguza ikagira ute kugira ngo ivemo.
Kama ilikuwa sawa hapa, inaona inafikia tena hapa.
Niba yabaga iri hasi ukabona iri kuzamuka,
Tena inaona inafikia hapa.
bakabona ikabona iri kuzamuka,
Mwisho na mwisho walijaza shimo na punda ikafanya nini?
maze ku mwisho bageze aho babuza cyaco indogobe nayo ivamo.
Sasa kwetu sie wa Kristo,
Kuri twebwe bakristu,
ule mwanaume hakujua kazi yenyewe ile punda ilifanya nini, yenyewe ilikuwa inamfanyizia.
uwo mugabo ntabwo yahaye agaciro ko ya ndogobe yamuhereza yakoraga.
Ile punda ilikuwa inamsaidia kila kitu, kama anaenda kudawa, kama anaenda kukazi, kama anaenda wapi, ile punda ndio ilikuwa inampeleka.
Iyo ndogobe yaramusaidiyaga aho agiye ku bitaro, aho agiye handi hose mu ngendo, niyo yamutwaraga.
Lakini kumwisho alifanya nini? Alisahau hata kama imezeeka, lakini si ilimsaidia.
Ariko umugabo yageze haribagirwa ati nubwo yari ishaje ariko aramufashije.
Mwisho anasema umwe aiue, anasahau kweli vile vyote vyenyewe ilimfanyizia.
Ariko yaje kwibagirwa icyo iyo ndogobe yarimumariye.
Sasa na sie leo
Natwe uyu munsi
mu maisha yetu mnajua tumesahau mwenyewe tutosha mshida,
mu buzima bwacu mbese nta mwese twibagiwe uwadukuye mu bibazo twari turimo,
mwenye alikufa kumsalaba juu yetu.
uwapfuye ku musaraba kubera twebwe,
Tunaenda fanya vinyabi stahili, tuko na mutesa, tunamrudisha kumsalaba mara pili, wanatobola, wanafanya nini? Mateso yenyewe alipata.
tugakora ibintu bidakwiye dusubiza Imana yacu ku musaraba, n'ibibazo byose yahuriye ku musaraba mwese murabizi.
Tunasahau vizuri wenyewe tufanyizia. Sasa wengine tumefika hapa mu Amerika ni kwa uwezo ya Mungu.
Twibagiwe icyo Imana yadukoreye cyane, kandi kubona twaragera aha ngaha ni kubw'ubushobozi bwa Nyagasani.
Lakini tunasahau kitu cha maana, tunaendelea kufanya nini? Kumutesa, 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 hatupendi kubadilika.
Utariko twaribagiwe, ahubwo buno twaribagiwe cyane, dukomeje kumubabaza ndaguhinduka.
Lakini Mungu wetu atusaidie,
Ariko Imana yacu idufashe,
itupatie nguvu ya kuweza kuacha ile mambo mabaya yenye inaachaka tunamrudisha Yesu kumsalaba.
iduhe imbaraga zo ngo tureke biriya bintu bibi dukomeza dukora dusubiza umwami wacu ku musaraba.
Kaile njoka hadisi kidogo kenye nilikuwa nako. Mungu awabariki.
Ubwo nibwo mugani ngo yari afite. Imana ibaheze umugisha.
Yeah, sasa leo tuko na mashairi yetu, habari fulani katika Biblia yenyewe tutasoma inaelekea juu ya mama mwenzetu mwenyewe alikuwa anaita Dorika.
Amagambo gacu tugiye gusoma, tugiye kwigaho ari ni umumama wari witwa Dorokasi muri Bibiliya.
Leo ni siku ya wamama, wamama mtayarishe Biblia, mtasoma.
Uyu munsi ni umunsi wa mama, rero mwitegereze Bibiliya zamuzegeze hafi uburyo murasoma.
Tutapata mwenyewe atatusomea Mkinyarwanda Matendo ya Mitume sura 9 mstari wa 36 atafikisha kumstari wa 40. Nitasoma kitabu ya Matendo sura 9.
Mu gitabo turasoma mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 9,
Shairi ni ya 36 kufika kwa 40.
umurongo wa 36,
Yes, fika kwa 40.
36, 40.
Ataanzia kwa 36 anafikishia kwa 40.
Aratangira kuri 36 agere kuri 40.
Yes. Wamama katika Kristo. Okay. Mumuinue basi. Si nimesema mnatusomea. Mwenye atusomea iko wapi? Wa Kinyarwanda kwanza ndio ni bana.
Uradusomera ninde?
Matendo ya Mitume ibyakozwe n'intumwa. Igice cha 9 umurongo wa 36 yaha kugeza ku 40.
31. Okay. Haravuga ngo kandi i Yopa hari umugore w'umwigishwa witwaga Tabita, risobanurwa ngo Doroka. Uwo mugore yagiraga imirimo myiza myinshi n'ubuntu bwinshi. 37. Muri iyo minsi ararwara arapfa, bamaze Kumwuhagira bamushyira mu cyumba cyo hejuru. Kandi kuko i Luda hari bugufi w'i Yopa, abigishwa bumvise ko Petero ari yari, bamutumaho abantu babiri bamwinginga bati: "Ngwino uze iwacu, ntutinde." Petero arahaguruka.
Nilisema ufikie ku 40. Okay, komeza.
Yego, ngeze kuri 39.
Komeza.
Petero arahaguruka ajyana nabo. Asohoyeyo bamujyana muri icyo cyumba cyo hejuru, abapfakazi bose bahagarara iruhande rwe barira, berekana amakanzu n'imyenda Doruka yababoheye akiriho. 40. Petero ahageze bose barapfukama. Petero ahageze bose barapfukama barasenga, ahindukirira intumbi ati: "Tabita, haguruka." Arambura amaso, abonye Petero arabyuka aricara.
Amen. Ya hapa tunapata habari ya mama ambaye wanaita Dorika.
Tubonye umubyeyi witwa Dorokasi.
Ule mama Dorika alikuwa mwanamke kama sisi, hakukuwa tofauti, ni mwanamke kama sisi.
Uwo mubyeyi yari ameze nkatwe, nta tandukaniro ryari ririho.
Lakini jinsi Biblia inatuambia, mnaona vitu vingine alikuwa anafanya.
Ariko ko Bibiliya itubwiye, twumvishe ibyo akamaro ko yari amaze n'ibyo yakoraga.
Sijui kama ingewezekana hata na mimi acha nisome kwanza kwa Kiswahili. Ya. Matendo ya Mitume sura 9 mstari wa 36. Panasema hivi: na mwanafunzi mmoja alikuwa katika Yopa, jina lake Tabita, maana yake Dorika. Mwanamke huyu alikuwa na matendo mema mengi na kugawia sadaka. Ikakuwa siku zile akaugua akakufa. Kisha wakamwosha wakamweka kwa chumba cha juu. Na kwa sababu Lupa ilikuwa karibu na Yopa, wanafunzi walisikia ya kwamba Petro yuko kule, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Na Petro aliondoka akakwenda pamoja nao. Wakati alipofika wakampeleka kwa chumba cha juu, na wajane wote walisimama karibu naye wakilia na kumwonyesha kanzu na nguo zote alizofanya Dorika wakati alipokuwa pamoja nao. Petro alitokeza wote, akapiga magoti, akaomba, akageuka kwa maiti akasema, Tabita, amka. Naye alifumbua macho yake, na alipoona Petro akajinyanyua akaketi.
Amen.
Tunasema nini? Hii habari ni habari ya mzuri sana, tena inaleta na nguvu.
Iyi ni inkuru nziza cyane kandi iduha imbaraga.
Dorika mwanamke mwenzetu,
Dorokasi mubyeyi ngatwe,
mnaona venye alikuwa anafanya.
mubona ibyo yakoraga.
Kwa wakati wetu leo, eske vile venye Dorika alikuwa anafanya vinatushinda?
Mbese muri kino gihe cyacu ibyo Dorokasi yakoraga twe byatunanira?
Dorika alikuwa mwanamke mzuri, alikuwa anasaidia wa maskini.
Dorokasi ari umubyeyi mwiza, yafashaga abantu batishoboye,
Alikuwa anawashonea nguo, manake alikuwa tayari nikizani.
yabashoneraga imyenda yo kwambara,
Alikuwa anatoa sadaka.
yatura amaturo.
Ni kusema Dorika alikuwa mtu wa matendo mazuri.
Ni ukuvuga ko Dorokasi ari umuntu w'ibikorwa byiza.
Ndio maana siku yenyewe Dorika aligonjwa,
Niyo mpamvu igihe Dorokasi yarwaye,
wakati alifikia kwa hatua ya kukufa,
igihe ageze igihe cyo gupfa,
watu walihuzunika.
abantu barababaye,
Wale wajane walikuya biko wananyangula zile nguo zenye alikuwa anabashonea.
bari abapfakazi barababaye, baza batera imyenda yabashoneraga,
Wanaleta kila kitu, wanasema Dorika, Dorika unaenda unatuachia nani?
Bazana za myenda bavuga ati Doruka, Doruka uragiye udusigiye nde?
Unaenda mwenyewe tufanyizia hivi vitu vyenyewe ulikuwa unatufanyizia ni nani Dorika?
Mbese kugiye ninde uzongera kudukorera bino bintu wadukoreraga Dorokasi?
Watu walilia munjia mbalimbali kabisa, na Mungu akasikia gisi watu wanalia.
Abantu bararize mu buryo butandukanye kose, nuko maze Imana yumva kurira kwabo.
Lakini kwa sababu walikuwa wamepata habari kwamba Petro yuko
Ariko kuko bumvishe inkuru ko Petero ahari, umukozi w'Imana,
mtumishi wa Mungu, wakasema mwende mkimbilie Petro.
baravuga reka twihutire Petero.
Walituma pale watu wawili, walikuja haraka.
Batuma abantu babiri ngo bagende kwa vuba vuba.
Walimwambia Petro, usikawie, tusaidie, mtu wetu amekufa, Dorika msaidizi wetu.
Baja kubwira Petero tunyabura ndutinde umuntu wacu Dorokasi yarapfuye.
Petro naye alikubali, akafanya nini? Akaenda na wale watu.
Petero nawe ntiyatinda ahita ajana ba bantu.
Alifika mule mchumba, gisi tumesikia walikuwa wamemuosha, wamempandisha kuchumba cha juu. Petro akakuja akawatosha wote nje.
Nguko twumvisha hano muri Bibiliya, nuko Petero agendagera aho hantu, ageze aho bose abashira hanze.
Petro akapiga magoti mbele ya maiti.
Petero arasenga apfukama imbere y'umuntu y'uwo murambo.
Aliomba Mungu
Arasenga Imana,
na Mungu akasikia maombi ya Petro.
n'Imana mva amasengesho ga Petero.
Dorika akafanya nini? Akaamuka.
Dorokasi arahaguruka.
Tunasema nini? Dorika aliamuka kufuatana na maombi yenye Petro aliomba.
Eti Dorokasi yabyutse bikurikiranye n'amasengesho Petero yasenzaho.
Na Mungu alisikia, sababu alikuwa naona matendo yenye Dorika anafanyaka watu.
N'Imana yumvishe ko nyine ibonye yuko uburyo ibonye ko Petero uburyo Dorokasi yakoraga imirimo ikomeye kandi ayikora abantu.
Watu walikuwa nalia, watu walikuwa nalia, ile kilio ilifika kwa Mungu.
Abantu bararize cyane maze nuko Imana yumva gutakamba no kurira kw'abo bantu.
Na ndio maana Mungu alijibia maombi ya Petro. Dorika alifanya nini? Alisimama. Amen.
Amen. Ariyo mpamvu Imana yumvishe ayo marira nuko maze uwo Dorokasi iramuhagurutsa.
Sasa tunapofikia kwa wakati wetu leo,
None iyo tugeze urasema?
tunapofikia kwa wakati wetu leo,
I am
oh, muda wetu sisi leo sasa,
okay, twebwe mbese twebwe nabo twebwe nka b'iki gihe
tujitie mpali ya Dorika.
twishyire mu mwanya gwa Dorokasi.
Mukade, siku utakufa.
Umunsi uzapfa,
Baba Bonte, siku utakufa.
umunsi uriya papa azapfa,
Prosper, siku utakufa.
wa musore igihe uzasinzira,
Usiogope utakufa. Najua watu wanaogopa kukufa. Wa mugabo uruhara, siku utakufa.
papa igihe uzasinzira,
Tunaweza toka hapa unasikia mugabo uruhara ya asinzirie none vya beremu.
ushobora kuva no kumva ngo uriya papa ntabwo akihari.
Kifo tunatembea nayo fasi yote.
Urupfu tujana narwo.
Sasa na mie mwenye niko nasimama hapa,
None natwe turi hano,
mie mwenye niko nasema mbele yenu kwa hizi saa,
tuvuge twe turi imbere yanyu amasaha,
kama mimi nakufa
si dupfuye, iwe apfuye.
na weho
Ndio nayo zile niko nataja wawili. Sie wawili.
batalia, batasema namna gani?
Mbese barira bavuga gute?
Tarasisi watasema nini siku tutaenda kusindikiza mwa ile shamba ya wafu, tutalia nini?
Mu papa tuzaba turi kurira nka gute igihe tuzaguherekeza hariya hantu abandi batarashambere?
Mama Gadi, siku tutakusindikiza kule, tutalia namna gani?
Mubyeyi igihe tuzaguherekeza hariya tuzaba turi kuvuga ngo iki?
Mama Bonte, Mama Penzi, Bahati, Ndeze, tutalia namna gani siku tutakupeleka? Yeah. Ni huzuni sana. Mahali ambapo tumetoka mafasi mbalimbali,
Ahantu twavuye ahantu hatandukanye
kuko watu wenyewe wanatujua.
hari abantu batuzi.
Sasa hivi biko wanatusema namna gani?
Uti si buno bari kutuvuga ngo iki?
Kwenye tulitoka, kila mtu anajua kwenye alitoka.
Aho twavuye ko buri muntu wese azi ahantu yavuye.
Biko wanakuongea namna gani leo?
Bari kutuvuga hiki uyu munsi?
Biko nasema mbu tunapona ule mtu maana yo mwijuru.
Mbese bari kuvuga ati uriya muntu turamukize, turamukize.
Mungu alitusaidia basi anahamia Kule.
Imana idufashe kugira ngo yimuke ahandi.
Mungu anatusaidia, mtu anakufa.
Imana iyo arapfuye kuko aragiye, turaruhutse.
Tunapumzika. Alikuwa mwizi.
Yari ari umujura.
Hapitishake wanawake wa watu.
Abagore ntaho batandukana nabo, abagabo b'abandi arabamaze.
Hapitishake wanaume wa watu. Yeye ndio kujibembeleza bembeleza kwa wanaume wa watu.
Dore mbese nyine ni uko bimeze.
Angalia maisha yako kama wewe ndio mwenyewe batalilia vile.
Turebe neza ubuzima bwacu, turebe niba twe bazarira kuriya.
Sisi Waadventista si ambao tunasema tumemjua Mungu.
Twebwe Abadivantisiti tubaho twamenye Imana,
Huku nje biko wanatusoma namna gani?
hanze bari kutureba gute?
Wanatusoma namna gani kule nje kwenye tunaishi?
Bari kutureba gute aho turi?
Kila moja anajua maisha yake.
Buri muntu wese azi ubuzima bwe,
Unajua venye uko nafanya kule mficho ficho.
uzi ibyo uri gukora iriya hanze.
Unajua ba boyfriend venye uko nabo ku telefone mko mnapanga vitu vyenye havina maana.
Yeee,
Unajua ba girlfriend venye mko mnapanga nabo vitu vyenye havina maana. Tunafika waimbaji.
abaririmbyi
Mbona translator sinzi?
bako naelewa, it's okay.
Nimefikia kwa hii miaka nimejaribu kukuwa mwimbaji.
Utageze ku izi myaka agerageze kuba umuririmbyi,
Lakini kazi ya uimbaji,
ariko kazi k'uburirimbyi
ile kazi tunajua kila siku wanatufunza hawa walimu wetu kwamba ilikuwa kazi ya shetani.
ako kazi
Walimu wetu wanatufunza kila siku kwamba ilikuwa kazi ya shetani.
Ngo abarimu babigishaga buri gihe yuko ari akazi ka Satani, kari akazi ka Satani.
Kari akazi.
Sasa kama ilikuwa kazi ya shetani, tuko nagombana sana kumunyang'anya kazi yake.
Uti niba kari akazi ka Satani rero twabaga turi kurwana kumwaka akazi ke.
Sasa shetani kuonesha gizi tu iko anapigana, anapenda tutoshe kuile kweli yenye tuko nayo.
Satani aho kutugwanya yerekana ko kuri ko dufite,
Anapitia tena mubaimbaji.
akanyura mu baririmbyi,
Utaona wale baentrenere.
ukabona abo barabatera
Abatoza.
Okay.
abayobozi
Na wale waimbaji wenzao
nabo baririmbyi bagenzi babo
ni desade.
ni umwe ku wundi,
Ukavuga aba ni waimbaji wala.
ukavuga ati saba abaririmbyi cyangwa inkuru zaje kumva ejo iyo aho umuti batuye kwa baririmbyi
Habari zenye utaenda sikia kesho. Kule mumugine kule. Kuwale waimbaji. Ni za kushangaza.
mbese ziratangaje.
Waimbaji mkuwe macho sana.
Baririmbyi mube maso cyane.
Shetani anapenda kupitia muwaimbaji.
Satani akunda kunyura mu baririmbyi,
Tena mna watu wanaona kwamba huyu njoo entraîneur wetu basi, manake unasikia uko sawa juu entraîneur ameongea na wewe.
kandi abantu baba babona mbese
Oh my goodness.
yes.
Nimesema hivi.
Andre ni umutoza ntabwo se umuyobozi.
Yeah.
Okay, so umuyobozi wabo,
Okay. Ni kusema shetani anapitia mwa ile wale waimbaji, ule mwenye entraîneur ameongea naye anajisikia ati entraîneur ameongea na mie.
so nabwiye ko mujya murambabarira.
Wabishoboye we uvuga.
So ule ura ugufasha, ura uri gufasha mbese umuyobozi mukuru w'abaririmbyi, maze Satani wakaza akamunyuriramo.
Umutoza. Ya, sasa utie waimbaji tunajisikia entraîneur ameongea na mie. Unajisikia manake uko mahali ya juu.
Oh, nuko maze uramutoza ubwo n'abaririmbyi bakavuga, oh, uti uriya mutoza mukuru wacu avuganye nanje kabisa, nanje nageze ku giciro gikomeye.
Shetani inapata njia.
Maze Satani akabona inzira.
Unaanza entraîneur anasema neno mbili mbele ya muimbaji wake.
Uti simbe utekereza ko mukuru ashobora kuvuga amagambo abiri imbere y'abari abaririmbyi?
Kama shetani amependa atamwambia ati mimi nakupenda. Sasa najua hizo unanipenda.
Uti uwo mukuru wabo navuga ati ndagukunda, nawe aravuga ko ndabimenya.
Unajua mapenzi ile upendo yenyewe iko nasema pale.
Mbese waba uzi urwo rukundo ari kugira aho ngaho?
Vile vitu tuliviona na tuliviishi amo waimbaji, siko nasema vitu vya mbali.
Uti ibyo bintu barabibonye cyane, ndabona kuvuga ibintu bya kure.
Lakini Mungu ni mwenye uwezo atusaidie tufanye nini? Tubadilike.
Ariko Imana irashoboye idufashe duhinduke.
Hii ni mwaka 2022.
Uyu ni umwaka wa 22, Umwaka mushya,
Ni mwaka mpya. tugeuke tukue wapya.
duhinduke tube bashya.
Mungu atusaidie.
Imana idufashe.
Wamama katika Kristo, tu. Niliwaza mmekasirika kuko na vuze kuya. Lakini mimi najua nyie waimbaji wetu hamuko vile.
Uwo yagize mwarakaye, ariko azi ko mwe abaririmbyi bacu atari ko mumeze.
Mungu awasaidie.
Imana ibafashe.
Mungu wetu atusaidie kabisa, sababu shetani anashimama na nguvu.
Imana idufashe cyane ko Satani ahagaze n'imbaraga nyinshi.
Dorika alikuwa mtu ambaye anasaidia, ninarudia tena pale, sijapatoka.
Dorokasi yari umuntu tena ufashaga cyane twari kwavaho.
Watu kusaidia iko njia mbalimbali.
Gufasha biri mu buryo butandukanye.
Sawa, hapa Amerika
Nga hano muri Amerika
kuko watu wiko na magari, wengine hawana magari.
hari abantu bafite imodoka, abandi batazifite.
Mtu anaweza kulilia ati mimi nataka usafiri ya kwenda kusoko, mimi nataka usafiri ya kwenda kukazi.
Umuntu ashobora kurira ati nyabura mfasha ungeze ku isoko cyangwa se njya kuyamya kugera ku kazi.
Hapana, niko na appointment zangu hivi na hivi. Unaanza tia masababu mbalimbali.
Nawe ukagira izi nzitwazo ngo yamfite ibintu, mfite amappointment byinshi yo gukora.
Ile yote ni njia ya kusaidia.
Ibyo byose ni uburyo bwo gufasha.
Inaomba unajipanga, unasema oh, kumbe imekuwa hivi, acha nifanye hivi, nifanye hivi, nisaidie huyu mtu.
Bisaba ngo wipange ukore gutya mu nzira zitandukanye ufashe uwo muntu.
Ile ndio kazi ya Dorika.
Izo ako niko kazi ka Dorokasi.
Lakini baba mnayesikia Dorika ni mwanamke.
Ariko papa mwakumva ngo Dorokasi ari umumama.
Mnataenda kunie baba.
Eh?
Ngie kwa baba.
O agiye kuba papa sasa.
Biko nasikia mtu nasema Dorika, Dorika, nasema ni wa Dorika wagore.
Uti muri kumva muze ngo Dorika Dorika ngo ni umugore, uti oya.
Oya. Wababa na nyie mnapaswa kuwa wadorika.
Abapapa namwe mushobora kuba Dorokasi.
Lakini shida ya wababa ni hii.
Ariko ikibazo cy'abapapa ni kimwe.
Kama niko mie mwanamke,
Uti nga awe ari mu mama.
kama mimi napigia Bahati, mimi nasema
Maze akaramuka akwera ngo kuri hariya.
niko naomba msaada hivi na hivi na hivi.
Akakwakura ngo uri umupapa ngo nshaka ngo umfashe gutya na gutya.
Bahati njoo iko na gari.
Bataka wari ufite imodoka.
Anaanza waza.
Maze agatangira gutekereza.
Anasema, lakini yule mwanamke hana bwana.
Ariko uriya mugore ntagira umugabo.
Acha nifanye nimsaidie.
Kamaze njeyo.
Mnaona usaidizi wa baba.
Uri kureba ubufasha bwa papa.
Kesho Zawadi anapiga simu.
Maze ejo ngabanda mwaka ku telefone.
Bahati, mimi nataka usafiri.
Bahati waza ukamfasha ukambereza ubusafi.
Juu iko mbabarira. Utavumilia tu juu weye. Fo niseme.
Wihangane nuko ari akazina kawe kaje vuba, wihangane.
Kwa juu nani Zawadi iko na bwana.
Kubera ko njyewe mfite umugabo.
Atapiga magoti hatapata na kumsaidia.
Nshobora gupfukama ngafa ngasaba ariko ndagira umuntu umfasha.
Sababu kuko kenye Bahati anatafuta kule mwenye hana nini?
Kubera ko badafite wenda ashaka umuntu utagira umugabo buri gihe.
Kila siku deza de deza de deza de. Mnawaza ile deza de kutatokea nini?
Utitekereza ko muri hazaba mwiki.
Sasa sie Adventiste, ule ni Waadventiste wa modele gani?
None twebwe Adventiste, ubwo ni ubudivantiste bumeze gute?
Mungu atusaidie. Wakati iko naenda, lakini acha nisome ile shairi yenye walitusomea mu lugha mbalimbali. Ile shairi yenye walisoma mu lugha mbalimbali.
Byakozwe n'intumwa.
Anza sema vile.
Oh, ririya somo bavuze, ririya somo basomye mu ndimi zitandukanye.
Yeah. Matendo ya Mitume sura 9 shairi la 42.
Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 9 umurongo wa 42.
Wa Kinyarwanda
Uw'ikinyarwanda mudamu wadusomera.
tusomee tena. Ya 42.
Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 9 umurongo wa 42.
Haravuga ngo bimenyekana i Yopa hose, benshi bizera Umwami. Nuko amara iminsi myinshi i Yopa acumbitse kwa Simoni umubazi.
Ni umepita mbali, ni ile ya 42 peke yake ndio mimi nataka.
Oh, okay, haravuze kanongera mpasubire.
Amenyekana i Yopa hose, benshi bizera Umwami.
Amena. Habari ilifanya nini? Ilijulikana fasi yote kisi Dorika amefanya nini? Amefufuka. Dorika alifufuka sababu ya matendo mazuri yenye alikuwa nayo.
Inkuru yumvikanye hose ko Dorokasi yazutse kubera ko ibikorwa byiza yakoraga.
Sasa si habari yetu yenye inajulikana huku mwingine.
Mbese twebwe ni iyihe nkuru ituzwiho hari?
Ni habari ya kusaidia watu ama ni ya kuangusha watu?
Ni inkuru yo gufasha abantu si cyangwa niyo gutima abantu hasi bagusha?
Mwa hii wiki yenye tunamaliza leo nilikuwa naongea na mtu na niko nasema,
Mu cyumweru gishize yaravuga n'umuntu ari kuvuga,
nikasema niko natafuta mtu fulani basi ningempata basi.
aravuga ati ndi gushaka umuntu kanaka aba nakamubonye.
Mimi nasema tunaombaga naye.
Ati ataravuga ati turasengana.
Ule saa alisikia vile.
Uti igihe uwo muntu yumvishe gutyo,
Akasema nyie si mko Waadventista? Nikasema yes.
uti mwese muri abadivantisite? Uti yego.
Ati mbona ule mwenye uko unatafuta na kunyaka pombe ni Mwadventista?
Uti mbese umuntu uri gushaka kunywa inzoga ni umudivantiste
Tena ni mwanamke.
kandi ni umudamu?
Nikanyamaza kwanza, nikakosa jibu.
Ngo maze ahita ahora ngo abura igisubizo.
Nikasema hata kama anakunyaka pombe lakini mimi niko na maongezi naye ila
Uyu aravuga ati nubwo umuntu anywa inzoga ariko njya kuganira nawe.
mnaona habari zetu zenyewe tunajulikana kule nje.
Uti murareba ibyacu uburyo bishaga hanze mukamenya inkuru
Kama unaenda kunya kukapombe usiweze wale wenyewe uko nakunya nabo tu.
Uti nimba unywa inzoga baraburusangira nabo tu.
Unawaza siku gani atakufuata hapa kwa kanisa? Tena uko nasema uko Mwadventista, atakufuata siku gani?
Uti mbese uzi yuko kugira ngo bazagukurikira no ku rusengero, kandi mbese bazakurikira ryari?
Hata uende mwambie basi tuko na mikutano hivi na hivi na hivi.
Nubwo
Hawezi kukufuata jua anajua kwamba uko mkunya pombe, tena Waadventista hawakunyake pombe.
ajya kumubwira ngo dufite igiterane, dufite ibintu bimeze gute, ntabwo azakurikira kuko azi ko uri umunywi w'inzoga mu bandi kandi uri umudive.
Uende kubaasherati ni mubanani?
Ujya ku basambanyi ni he?
Uende kuwasema bongo ni mubanani?
Ujya mu bantu babeshyera abandi urabisanga he?
Wanajua kukomboze maneno ya kukoroganisha wengine.
Bazi gucangacanganya amagambo go gutuma abantu bashwanashwana.
Utaona mtu anapanga neno anasema, "Hey, unajua mukadenza tuma.
Ugasanga umuntu azanye urugambo rutari rwiza, uti oh uzi mukanze atuma yakoze bino na bino kandi ari kubeshya.
Ngoma maodine vyagenze kuchoma kuchoma." What?
Ugasanga uti mama Odina uti yagize na uti kandi sibyo.
Ile ndio kazi ya shetani.
Ako niko kazi ka Satani.
Kia huzuni wanaenda kusemea na kule nje.
Ikibabaje ni uko no hanze bajya kubivugirayo,
Anaenda sema ati hivi na hivi na hivi. Wale wenye uko naambia wale.
akagenda akaja hanze nyine akajya kubwira bariya bantu nyine bari kumwe,
Pahali ya kuongea nao maneno ya Mungu, nenda waambia maneno yenye haina kichwa na miguu.
kugira ngo bagane ijambo ry'Imana ryiza, ukajya kubabwira amagambo gatari meza.
Na zile tabia zetu zenye tunafanyaka ndio zinaacha tungali naona makiti zenye ziko wazi humo mkanisa.
Uti izo ngeso kandi dukoraga nizo mpamvu tubona intebe zimwe n'abandi bahicaye,
Sababu Biblia inasema sisi tuko barua yenyewe nasomwa na wanani?
kuko Bibiliya ivuga ko turi urwandiko rusomwa n'abahehe.
Muadventiste mwone tu akifanya tu kitu ka kidogo.
Umuadventiste akoze akantu gakeya tu,
Watu si wanafanyaka huku nje makanisa vitu akasambanya akafata bagore bakakora vitu vitafita kamaro. Muteza visikia vinatembea sasa.
uti hanze uzasanga ibintu byaracitse, hari ubusambanyi, hari ibiki kana, ariko ntabyo uzumva.
Lakini ona ule mama mwenye anakunya kapombe, unawaza ule mwenye anaiko anakunya kapombe, unawaza habari yenye iko nayo kule ni ya wapi?
Ariko tekereza bari umubyeyi gusa muri aka kayoga, uzi inkuru se afite hanze.
Biko nasema ule ni Muadventista mbara singa na mama Odini.
Bari kuvuga ati dore kandi uriya ni umumama w'umudivantiste kandi asenga na Odini,
Wanakunya anakunya pombe tena Waadventista au wanajua kisi Waadventista hawakunyake nini pombe.
kandi anywa inzoga, kandi n'abandi bo hanze bazi ko nta nzoga abadivantiste banywa.
Mnaona kwenye shetani anatukamatia.
Turareba aho Satani adufatiye.
Mungu atusaidie.
Imana idufashe.
Niko naenda maliza.
Ari gushaka kurangiza.
Tutasoma shairi letu la mwisho ni wa Filipi
Turasoma isomo ryacu mu Bafilipi rya nyuma,
sura 4
igice cya 4,
mstari ni wa 13.
umustari wa 13.
Mama tusomee kwa Kinyarwanda.
Wafilipi 4
Abafilipi 4
shairi la 13.
umurongo wa 13.
Abafilipi 4:13 haravuze ngo: "Nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga."
Rudia tena mama.
Nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga.
Amen. Ya kwa Kiswahili nasema hivi, maana ni Mungu anayetenda kazi ndani ya.
Nawezeshwa mambo yote.
Sorry.
Yeye.
Nilikuwa nimesoma fasi nyingine. Mnajua na bukekuru huko naingia. Njoo hapa. Shairi la 13 inasema, ninaweza kufanya maneno yote katika Kristo anayenitia nguvu.
Nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga.
Kama tunakubali Kristo atatupatia nini?
Nitwemera Imana izaduhereza imbaraga.
Atatupatia nguvu ya kufanya vitu vyenye hatuwezi weza.
Azaduha imbaraga zo gutuma dushobora ibyo tutagashoboye gushobora.
Vile vyenye Dorika alikuwa anafanya vya kusaidia, tutakuwa na roho ya upendo kusaidia watu.
Ibyo ngibyo Dorokasi yakoraga by'urukundo byo gufasha abantu.
Lakini hapana upendo ya kutafuta juu kuna profite kitu fulani.
Ariko hapana kumanza nyine nawe ufite kuja gufasha umuntu nawe ufite ibyo uri kwishakira inyungu.
Ile Mungu haitaki.
Ibyo ntabwo Imana ishaka.
Ona kama ule ni ndugu yako mwenye iko na hitaji. Mtu kwanza kama anakulilia, ujue amehitaji.
Reba ko uwo ari mwene siko uri kukurira ushaka ubufasha.
Inaomba unamsaidia.
Bisaba ngo umufashe.
Tukue badorika wa leo.
Tube ba Dorokasi b'uyu munsi.
Huyu Mungu wetu mwenye iko na uwezo, mwenye anabadilishaka vitu vyenye vimeshindikana.
Imana yacu ifite imbaraga ihindura ibyananiranye.
Mungu mwenye walikuwa wamesema Mama Lilian atazala na operation, lakini akamfungula mzuri.
Imana Mama Liliane bari bavuze ko azabyara bamubaza, ariko Imana ikaramufasha akabyara neza nta kibazo.
Mungu mwenye anafanya miujiza, mtoto wa mapenzi walimpasula sali kayabo, lakini leo iko nafanya nini? Iko natembea.
Imana yakoze ibitangaza uriya mwana bavuze ko ararwaye ariko bakaba baramubaza, ariko Imana ikaba yarakoze imirimo ikomeye akaba ari muzima.
Mungu mwenye uwezo atusaidia, tunafika Amerika.
Imana yadufashe twagera tukandika muri Amerika.
Atupatie nguvu,
Aduha imbaraga,
atupatie kushinda.
aduhe gutsinda.
Hii mwaka yenye tumeanza leo 2022, mwaka mpya,
Uyu mwaka tutangiye 22, mwaka mushya,
na sisi tukue wapya mbele zake.
natwe tuba abantu basha imbere ye.
Kwa hayo machache, jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya, haleluya. Mbese mwanejejwe n'ijambo rimaze gutambukana imbere yacu?
Asante sana. Kwa hiyo nami nina mgeni ambaye nitaweza kukaribisha. Mgeni wangu nilimu invite, japokuwa ni Mwadventiste mwenzetu, lakini haombe yake hapa, anaombeaka kwa kanisa zingine zingine. Lakini nilimwambia tuko na programu yetu ya wamama, inaweza furahisha ukiwa uombe pamoja na sisi. Sababu zaidi sana kwa makanisa za Waingereza havikwake iko zaidi sana. Lakini nafurahi tena nashukuru sana sababu mgeni huyu alifanya nini? Alifika. Na mgeni huyo nitampatia mikro, atajisemea yeye peke majina yake. Karibu sana.
Sabato njema kwa wote. Okay. Kwa majina naitwa Kavuo Mwengeseli. Nafurahi sana kujiunga na nyinyi siku ya leo na Mungu awabariki.
Tunasema nini kwa mgeni wetu? Okay, hatutakawia hapo sababu ninajua kwamba muda uko unaenda. Acha nitie saa karibu juu.
Leo ni leo. Nitakuwa naangalia hapa. Saa 7 zinaenea. Lakini msiogope, dakika kama 15 tu. Yeye yangu ni vya kijia. Dakika 15 tutakuwa tumemaliza. Okay. Kitu kia kwanza kinye nitaanzia hako ni kama vile kuwashukuru wa mama kwa programu gisi wamejitoa kuifuatilia na kutia mu matendo. Wamama wamepatiliwa mishahiri, umeona gisi wameisema hapa mulugha mbalimbali. Maana yake wale wamama ni basuja, viko tayari. Wanaposha shimama tunafanya nini? Tunaenda ubiri tena kwa lugha zote. Kitu chengine nilipenda niwapatie ripoti ya kazi kidogo ambayo tulifanya kwa mwaka yenyewe imepita. Sababu ripoti nayo ni ya lazima. Inachaka watu wanakuwa na courage ya kufanya kitu. Lakini kama mnakuwa nabakia bila kupana ripoti, vile vinafanyaka ni vinaweza turegeza. Haiko vile? Ya, mwaka yenyewe ilipita tulikuwa na mikutano hapa tena ya wamama. Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka wa 2021. Tulikuwa na programu ya wamama hapa. Ile siku mimi nakumbuka tulikuwa na wageni hawa watatu. Tulikuwa na wanaume wawili hapa na mama mmoja toka kanisa wa Katolika alikuwa anaikala pale. Mnakumbuka? Yes, ile siku tulitoa na sadaka, tena tulisema lugha mbalimbali. Tukatoa na sadaka dola 157. Mnasema nini? Sasa leo zile pesa zetu ziko wapi? Ziko mkesi. Hamuoni ziko babosi. Huyu musi tukiye ni zindi. Kesho hapa, kesho yake tunapata mwanzo ya mshinga. Haiko vile. Lakini mtuunge mkono wa baba, msituachilie. Hivi tunajua programu ya magharibi, sadaka tutafanya nini? Tutaitoa ile ya kusaidia Dorcas. Ya kwa mwaka ule ule ambao tumepita tulisaidia watu ambao walipigiwa na volcan Goma. Tulipata sauti yao hapa kwamba watu wao wako nateseka, tukaona na mapicha kweli watu wako nateseka, manyumba zao zilishaka lungula na volcan. Tukapitisha sauti kwa wamama na kwa wababa wengine walituunga mkono, tukapata dola 440. Ile pesa ilienda Goma, ilisaidia na tuliona mapicha wanatusukumia viko na furahi, maana ile siku nao walifurahi. Mnasema nini? Unaona kazi yenyewe mama yuko anafanya ni kuwaombea ili waweze kuendelea mbele. Asante sana. Okay. Nadhani ile ni ripoti yenyewe nilikuwa napenda niwajulishe ya mambo yenyewe ilipita kwa mwaka ingine. Ninaenda kwa programu ya leo sasa yenye tunasubiria sisi wote. Sijui kama itatubidi tutie translate. Nyie wote mko nasikia Kiswahili? Mukazana wanje, mlikumvi Kiswahili chanje kweli? Mwenye asikie Kiswahili ni nani? Unajua wakati muda naye inachaka tunasema lugha moya, lakini wengi mwenye asikie Kiswahili ni nani? Oh, we. Batu bikwamo wenyewe wasikie Kiswahili nakwambia. Naona ni njyewe navuga ni Kinyarwanda se? Oh ya, ndago nachishobora. Na mtakufa na cheko. Yeah, hivi nitaomba translate. Sasa tena leo ni siku ya wamama. Wababa nao wanafurahi leo, kwanza wanapachika. Unaona viko natia miguu kwengine. Wanafurahi. Sasa inaomba tuache nao watulie. Nao waangalie kabisa. Hivi Zawadi, mimi naona unazoea lugha ya Kinyarwanda, utanisaidia hapa kidogo tu kusudi tuweze kuelewana sisi wote. Karibu sana Zawadi. Mtupatie ingine microchante kule.